It is unfortunate. Fred bwana, lazima uamini watume. Hiyo na utaamini upende usipende. Utaamini hao watume unasema. Utaamini, utaamini, utaamini Mungu upende usipende. Will force you to trust on them. Au mapasta unataka kupiga matako yao risasi ndio wale kutoa Mombasa. Sasa just give them time to they are also. You know, hakuna kitu ambacho tunaweza fanya bila Mungu. So we must give first of priority to work on that job. Where is Pastor Joshua? Sija siku hizi simuoni, but I'll come up with this analysis. Nitoe ombea kwa nini siku hizi haonekani kwa Senior Dave. Hiyo nitatoa ombea, hiyo nitatoa na msikuwe na wasiwasi na hiyo. Oh, hawa wamekidnap Senior Dave, wameguza dunia nzima. Wameguza dunia. Wameguza mtu muhimu. Tena wameguza someone ambayo anasaidia watu zaidi. Umeguza Dave, lakini ukae ukijua umeguza watu 261,000. Hao ndio umewaguza. Na utajua hamjui, umeguza mahali pabaya. Wewe tutapambana na wewe bumper to bumper. Riaga yuko hapa, Mtume Olum yuko hapa, mtume wa Dangulo yuko hapa, pastors wako hapa. Mutajua hamjui, ma DCIs wako hapa. Sasa nyinyi mkipatikana mtu mmoja, my friend, you will not love it. You will not like it, you will not love it, you will not do anything. Number two, Senior Dave must have a strong security. Not Champe. I hate Champe. I don't know huyu Senior Dave ampende Champe nini. Mtu hana nguvu. Analia kama mwanamke. Si kidogo tu analia. Hana nguvu, hata hana nguvu hata kusukuma mtu. Dave najua alimchukua tu kama Good Samaritan anamsaidia, lakini hakuna kitu huyu jamaa anasaidia na Dave. Dave must now get a very strong security. There is a guy here I saw at Obinna's show. Anaitwa Goliath wa Bungoma. That guy must be Senior Dave's security. Because yule jamaa hata akikushika na mkono mmoja na kurusha huko. We need people like that. So I have this number. Wacha Dave apatikane, tutapea Dave namba yake na Dave ataongea na huyo na huyo jamaa ndiye akuwe bodyguard ya Senior Dave. That's all. Otherwise, Anita show up. Join us searching Dave.